Harmonize na Poshy Queen, mambo yamekuwaje? Mambo yamekuwaje kati ya watu wawili? Ni mapenzi ambayo yalikuwa moto moto zaidi, wakipostiana hapa na pale, lakini kama kawaida ya Harmonize kwenye mapenzi yake ambayo amekuwa na vituko, namaanisha kwamba ni mapenzi ambayo miezi miwili mitatu atakuwa kwenye mahusiano, na baada ya hapo ni vituko vinakuwa vinaanzia hapo, ambako utamkuta kwamba anaanza kutupostia vitu vya ajabu ajabu, na mara pia kututolea manyimbo za amasingo. Tena nimesema amasingo. Mapenzi yake na Poshy Queen yameingia kwenye dosari. Kuna posti moja ambayo ameposti ya hivi karibuni ambayo anazungumza, ameandika kwamba out here thinking of big machine, alafu akaweka emoji ya kucheka. Someone recommend for me, I can't take this single life, either surgery or God made. Machine is machine. Alafu akaweka emoji tena ya kucheka. Nimekuwa nikijiuliza hii post yani imemaanisha nini? Okay, amemaanisha nini? Someone recommend for me, I can't take this single life, either surgery or God made. Machine is machine. Kwamba kuna mtu ambaye amenipendekezea kwamba siwezi kuchukua maisha ya usingo. Kwa hiyo aidha uwe na upasuaji au kilichoumbwa na Mungu. Kwa anazungumzia nini? Wowowo, inye au nini? Maanake mpenzi wake ambaye ni Poshy Queen ni mwanamke ambaye ameonekana kwamba ana mjazo kabisa mkubwa sana kwa nyuma. Poshy Queen, inye wowowo nzuri kubwa sana. Kwa hiyo sasa, je, anataka kutuambia kwamba hapa ni surgery ambayo ilifanyika pale au ndo hivyo ni imeumbwa na Mungu eh? Lakini pia watu wameenda mbali na kuanza kusema kwamba jamaa Harmonize tena amerudiana na Kajala. Amerudiana na Kajala. Kwa hiyo swali ni moja, je, anapozungumzia surgery ndo amemaanisha Poshy Queen alafu God made. Anapozungumzia swala la God made anamaanisha Kajala au nini? Bana, mambo ya wasanii, maisha ya wasanii ndo vile kama vile jinsi mnavyojua. Lakini ni jamaa fulani Harmonize amekuwa kwenye mahusiano na wanawake ambao wana kidogo mwili. Hajawahi kuwa na mwanamke ambaye mwili wake sio ule tunavyojua, mwembamba mwembamba vile. Inaonekana chaguo zake ni za wanawake kidogo ambao wana mwili. Lakini swali linakuja kuwa moja kwamba kwa nini jamaa anakuwa hadumu kwenye mahusiano? Kuna siku moja hivi kuna mtu fulani mwenye hekima aliwahi kuzungumza hivi kwamba unapoachana na mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu na bado wote ukawa unasema kwamba wao ndo wana matatizo, labda ni muda wao kujichunguza kwamba je, ni wao ndo wana matatizo au ni wewe ndo una matatizo? Nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane. Aiishi mpaka iishe, tunasubiri inyeshe ili tuone wapi panapovuja. Naitwa Boss Elvis, the president of Upcoming Star. Endelea kuwa karibu na Red Pro Media, tunakupatia kila kitu kinachohitajika. Asante sana.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.